Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Carrymastory ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. E bwana, kwa mara ya kwanza bwana Carrymastory amemsifia Mondi.
Mondi. Unajua mara nyingi sana yeye ni mzee wa kumkandia, kumshindanisha au kwa sababu leo Harmonize hakuwepo kwenye show.
Alafu akaona mpaka rais kafanya kitu kikubwa.
Mimi naamini kabisa kama Harmonize angeenda kwenye show hapo CCM Kirumba Mwanza, angeperform Harmonize, Diamond angepigwa dongo na Carrymastory, lakini kwa sababu Diamond kasimamisha mpaka mheshimiwa akabidi anyoshe mikono, akamuita, akamvulia kofia na akamuita kijana, mwambieni huyo kijana, kwa sababu kimemchanganya.
Amvulie mpaka kofia.
Humphrey Polepole amemuita Nasibu. Sasa Nasibu huyo hajalizoea mheshimiwa, anajua jina lake Diamond. Sasa sema Nasibu amebadilika au sio Diamond? Ndio kama nitieni huyo, maana hajamtaja jina. Mwambieni aje huyo. Wewe kijana njoo. Diamond akabidi pale kipole sana kinyonga, wakati Diamond aga anatembea na kijiji watu wanamshangilia, lakini kwa rais amekuwa kapilton kadako.
Wewe rais ni kitu kingine,
Hatari sana. Yaani kwanza kuitwa pale mbele na mtu anakuvulia kofia. Kijana chukua.
heshima kubwa.
Diamond kabaa kwanza. Kwa sababu kavuliwa kofia bado Diamond akaweka kichwa avae kofia juu ya kofia. Yaani amesha panic.
Yaani akasahau kwamba ana kofia kichwani, akaweka kichwa avalishwe tena kofia.
Kwanza mpaka hapa avae kofia nyingine. Unajua yaani ameshachanganyikiwa.
Alivua kwa kasi, alivua tayari.
Asante sana sana. Kwa ni burudani. Kwa hata kivya anashuka mshana hata kushukia jukwaa alipopandia akashuka, si yani ana shangwe furaha kama lote. Mondi mwenyewe chibudi chibude.
Kweli kabisa.
Of course amefurahi sana.
Carrymastory bwana, baada ya kuona hivyo kwamba Diamond Platnumz kule Mwanza ameua vya hatari. Wahaya wanasema kaua vya hatari.
Ya hatari na kaangamiza ngamia wote.
Sasa Carrymastory bwana akaja akaposti show na kusema kwamba yani sasa watu wanazunguka, yani amemsifia lakini yani hataki kumwambia direct kwamba bwana umeua.
Kama umeua.
Akamwambia hizi nyimbo mbili Diamond Platnumz anazipenda sana kwenye show. Alafu akacheka akasema kwamba kweli nimeamini Mondi anapenda kucheza. Unajua nini?
Okay.
Amepiga maboko akapiga na Yope.
Kapiga na Yope.
Hizo nyimbo mbili zote sio zake.
Sio zake. Alafu kwa yani aise.
Unaona, yani anacheka kinafiki. Unajua ile mtu unamsifia kinafiki.
Kinafiki. Ila yani unajua bana Mondi akamwambia Mondi ni maji. Usipoyaoga utayanywa.
Na usipoyanywa anasema usiponiongelea mimi.
Usipoyanywa utaongelea hata watoto wangu akina Nasibu wamekuwa, akina nini akina Dylan na Nasibu wamekutana Kenya. Yaani tutaongea wote ni watoto wa Mondi. Utaongea Hamisa kutana na Tanasha ni wake za Mondi. Yaani usipomwongea Mondi vyovyote one day mtakutana kwenye engo yoyote.
Kweli na utamuongea kweli kabisa.
Utamwongea. Utafanya hata interview Carrymastory kwamba msanii ambaye Tanzania anayeongoza kwa views wengi, kwa followers wengi, kwa nini nani? Diamond Platnumz. Huwezi kantaja ukasema kwamba hiyo itakuwa ya mtu ile mtu ya Ntwala ile Konde Boy. Wakati anazidiwa mbali sana na Mondi atakushangaa.
Huyo kwamba nyimbo zake zingine ni mbaya.
Ndio maana anapenda Maboko na Yope. Mbona Mondi?
Eti baba alimwambiaje? Kwamba wewe mbona unaimba nyimbo ambayo sio yako kwenye kila show, kwa nini usiimbe nyimbo zako? Akasema kwa mimi nikawaza tu kwamba kwenye ile nyimbo Mondi yes ndo miliki, kwa sababu yes ndo alitolea remix.
Mondi yeah, yeye ndo japokuwa ni wa mshikaji, lakini Mondi kwa sababu ndio maana tunasema ule wimbo ni wa kwake. Hatujui makubaliano yao kwanza.
Yeah.
Huenda jamaa anasema tunafanya hivi, mimi nakupa hela yako, utabaki wimbo wako original, mimi utakuwa ni wa kwangu, ndio maana kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo
Hata yani manake huo wimbo kila mmoja anaweza akaufanyia chochote.
chochote anachotaka. Mondi anaweza kataka akaufute kwenye YouTube yake na asiulizwe na mtu yeyote.
Sasa huyu hapa anasema kwamba sasa unadhani bila nyimbo hizo ataimbia nini watu wamuelewe?
Okay.
Hata za show za anasema kwamba hata show za Afcon eti kaka kaimba Ayope remix. Mshauri tu apumzike, atuache tucheze ngoma za wasanii wengine.
Lakini ndio ina vibe, yani ting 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 ting, au hata acha na ile nani Simba baba lao. Ukisikia Amaboko ting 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 ting. Nini inaitwaje? Yope.
Hiyo Yope remix ambapo anaanzaga pale sijui wizo.
Yeah. Ting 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 ting. Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba namshauri tu Innoss'B kwamba na amshukuru Innoss'B kukubali kufanya remix. Sijui angekuwa anapiga nyimbo zipi, na huku zake zote zina matusi matupu.
Unaona kwa Mondi bwana, sasa Inama mbona bonge la ngoma. Alafu unajua mimi naikubali sana Inama kuliko hata Yope, ila tu basi. Inavyoanza tu ile nani asa Inama. Bonge la ngoma sana, alielewa sana, lakini ndio hivyo Diamond huwa alipendelea kupiga show.
Unajua hata ile ngoma ile kanyaga kama buti la mugambo.
Kanyaga. Tena angelifanyaga remix.
Mipango. Yaani hilo ngoma ndo moto sasa hilo.
Angelifanya remix na kaimba wimbo wa CCM. Eti baby niunge bando kanyaga kanyaga.
Kwa hapo wewe ndo unapajua.
Yani hapo naielewaga sana ngoma hizo. Yaani baby niunge nini kanyaga. Unaniomba bando mimi kitu wewe. Yaani hiyo ndaelewa sana ngoma yangu. Yaani waki kwenye playlist haikosi.
Na unaparudia rudia pale sana.
Napenda sana si kodi kupanga panga na mipango sijui wakati mwingine sina kiwanja kanyaga. Bonge la ngoma.
Hatari sana. Kunaweza kwamba Simba kashafanya yake, Konde Utopolo anaarisha tu huko, na bado mwaka huu ataisoma namba.
Vita inaendelea. Mheshimiwa, tambua kabisa unapoita msanii jukwani, ujue anapiga show kukomoa mtu mwingine. Yaani usikia eti
Ila rais angekuwa analijua hili, angekuwa anaambia vijana wangu, sasa hivi bwana tunaenda kufanya show, hebu naombeni tufanye tu show ya kiungwana.
angekuwa analijua kwamba za kawaida, lakini mwingine pale anakuambia sasa Dodoma na wapi sasa hivi baada ya Mwanza atakuwa Geita, Geita ataenda kule kwao Chato.
Geita.
Na wanaweza kushangaa Geita akiwepo Harmonize. Akashuka na chopa leo kesho asubuhi sana kufika Geita kwa dakika ngapi, kama vile saa 1:30.
Unajua msanii anaweza akawa na attention kubwa kuliko hata siasa.
Rahisi. Kwanza watu wengi yani ndio maana hata wale
Kwa wale vijana, unajua sasa hivi vijana wengi wanapenda sana burudani, ndio maana hata katika campaign rais akaona kwamba akitumia sanaa ya mziki kidogo itavutia wale vijana ya watu wengi, alafu atakuja atawapa neno na wataondoka.
sana sana. Itawavutia watu wengi watamsikiliza. Ndio maana hata wale vyama pinzani wanakuwa wanatumia kama hiyo point kwamba watu anajaza kwa sababu ya uwepo wa watu fulani, kwamba watu ya kwamba angekuwa anajaribu kutembea peke yake tukamuona, lakini hapana, yule ana wafuasi wengi, chama kina wafuasi wengi, kina watu wengi ambao wanamfuatilia, wanachama ni wengi sana
Ndio wanatumia hivyo wapinzani. Yani siasa. Okay. Lakini naona nani mapambano ni makali bwana kwenye siasa, hatari sana.
sana sana. Kwa sababu mimi naamini Diamond pale kwenda kusimama pale jukwani sio kama ni bure, analipwa hela. Kwa hata wao kumbe angekuwa anawezesha kutoa chochote, wasanii angekuwa nao kwamba kama kule CCM ukipiga show watakulipa milioni 2, sasa itakupa milioni 2.5.
Unajua kila chama kina protocol. Kila chama kina zile nini zile.
Okay.
Kina njia zake za. Lakini sisi tusiongee. Sisi jamani sio wanasiasa.
Sio wanasiasa.
Ya kwa sisi
Sisi tupo na Kalima Story. Kalima Story kumsifia sifia Mondi kidogo na kumwambia kwamba unapenda sana kaka kucheza.
ya unapenda sana kucheza. Unaona?
Okay.
So tuko kwenye comment.
Yeah.
Kwenye comment mle ndo tuna pitia na vitu vingine.
Tunapiga story, tunabadilishana mawazo, maana sisi ni kipindi cha siasa na tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Yeah. Wewe una chama gani? Una chama.
Sina chama.
Mimi?
Sijui, unajua chama ni siri ya mtu.
Chama ni siri yako mwenyewe.
Kwa hiyo siku tunaenda kupiga kura
Lakini mimi lazima nimchague rais ambaye namjua mimi.
ya lazima hata mimi nikapige kura nikaangalie mtu aliye bora kwenye masuala ya kula.
Bwana huyu mwingine anasema kwamba basi hapo timu cha Chaijiaba wanajikuta mabosi kama wamefika mbinguni. Shenzi zenu. Unasema kwamba Mondi ni Simba alochangamka, gusa moto unase.
Simba ni Mondi.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamedondosha hapa chini. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nazo na tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.